Yes, halo halo watu wangu, watu wa nguvu. Unajua, wacha nikuambie. Mimi naanza kuangalia, naanza kufuatilia mpaka naanza kujua, oh, kumbe kulikuwa ni hivyo. Mr. Chorea, the dangerous criminal, rest in angry. Wewe, you don't need to rest in peace. You need to rest in angry. Ama utaresti kivipi jameni? Wewe unafaa kurest in painful. Yes, rest in pain. Rest in pain. Mr. Chorea mwenyewe. We, haya. Sasa haya ndiyo mambo yenye tunataka. Hivi ndivyo tunataka. Yes, this is what we want, Senior Dave. Wacha kutupereka pereka hivi, unatupereka pereka hivi, unatupereka pereka hivi. Lakini hapa nako tushajua. Tushajua, Senior Dave, tushajua. Sisi pia tuko na. By the way, Chorea, rest in pain and may your soul be troubled all through as you continue resting in pain. That is the last respect we can give you. Again, by the way, wacha nikuambie, labda kabla sijaanza kuongea, kama huja subscribe kwenye Amanya Media, tafadhali fanya hivyo, maana hapa sasa ndio kumewaka ndani ya Amanya Media. Yale yenye tumeandaa kumewaka kuwaka. Subscribe, na kama unaangalia hiyo video bana, hata kulike tu, weka tu hiyo like, ongeza like iongezeke, tusonge mbele tukisonganga. Sasa Mr. Chorea, gaidi ambaye amesumbua, gaidi ambaye amesinya kweli kweli. Mimi nilikuwa najiuliza maswali. By the way, nilijiuliza maswali mingi sana. Mpaka nikasema ile wakati Charles alikuwa amefunga yule jamaa kwenda mbele, eti ili aweze kucommunicate na yule criminal mwingine. Akamfunga kwenda mbele, halafu baadaye kamera ikatoka, sia, ikapotea. Halafu Charles akawa anasema anamfunga sasa kwenda nyuma. Halafu hivyo ndio tulitokanga hapo, hiyo story ikaishia hapo. Mimi nikawa najiuliza maswali mingi. Huyu jamaa wakati sasa nishaona eti Chorea ametoroka. Nikaanza kujiuliza, ama Charles akufunga huyu jamaa vile alisema amfunge kwenda nyuma? Maana alifanya haraka haraka nikaona ametoka, nikashangaa. Kwani ile nyororo mpaka kufuli amefunganga aje haraka hivi? He, ndio nimeanza kuconnect the dots kwenda nyuma, nishajua ni nini kilikuwa. Chorea alikuwa ashachorewa hesabu yake. Chorea alikuwa ashachorewa hesabu yake tayari. Kumbe ilikuwa ni kutumpumbaza tu sisi. Na imagine, by the way, kuna mambo mengine hayawezi yakafanywa hapa kwa kamera kila mtu akaona. Ni ya kutufunika tu hivyo tusaona, hivyo ndivyo ilikuwa, baadaye Chorea ametoroka, halafu awe ametafutwa Chorea yuko kabisa. Kumbe Chorea alifanya nini? Alipelekwa kwa mababu yake. Na ndio manake mimi nitamwambia Chorea, rest in pain and may your soul be troubled with the angels of the devil all through the day, all through the night, na uendelee kuenjoy what you planted in this world. By the way, hii kitu inanikumbusha kule nyumbani kuna mwizi fulani amewahi alisikwa, by the way, mara mingi sana. Watu wakaattempt kumuua lakini wapi. Lakini mara ya mwisho akakuja akasikwa vizuri, akachomwa mpaka akachomeka kabisa. By the way, hakuna watu walihudhuria matanga yake. Familia iliunganika na watu wachache tu wa familia. The day yenye alichomwa hata mmoja hakuchukuliwa. Akaletwa nyumbani, wakasema wako na matanga, lakini matanga wako hapo watu kama watano, wakizidi ni saba.
Kufika saa 3 jamaa saa wekwa kwa jamaa saa shikwa. Na sikusikia watu wakilia, hata mama yake hakulia. Maana mamake pia alikuwa anasema huyu ni mwizi, amenisumbua, mara amekuja masufuria kwa nyumba saa iba yote, sijui nini, asa pepa, asa chukua vitu piu. Sasa alikuwa amechokeza kila mtu. Sasa ndo nauliza sasa, kwa matanga ya Chorea tutalia ama tutaimba wimbo gani? By the way, tutalia? Mimi sioni tukilia, naona tukishangilia tu, tukiimba tu pole pole. Chorea, baki kwa amani unakoenda upiwe. Haenda apiwe na wale ma angels wa setani. Wanampuru kabisa, wanamwambia wewe ulikuja kutafuta nini hapa? Wapige yeye kabisa. Na kabla hajasikwa, mimi ningeomba mahali atakuwa achomwe. Achomwe, manake bado ninaona ile uchungu yenye nilikuwa na feel asikie, bado hajasikia. Kama ni kweli vile hizi analysis zinaonekana hivi, Chorea amekufa. Kama ni hivyo, mimi kuna kwingine ninaona huyu Chorea hajatendewa haki. Chorea hajatendewa haki hata kidogo. Chorea hakuwa supposed kukufa. Unajua kuna ile kifo yenye unapigwa, ukipigwa bunduki mara moja pa pa pa, we unakufa, roho yako inakatika, uchungu unasikia tu sasa umepigwa tu pa na uchungu inaisha, we unaendelea kukaa. Unakaa ukiwa umekufa, usikii uchungu. So mimi hiyo ndio kitu ninaona Chorea hakufanyiwa haki. Chorea alikuwa akufiswe tu pole pole, hakufiswe mdogo mdogo, yani achukue hata mwaka mzima kufa, ili aweze kufeel the pain proper, proper pain, kabla hajaenda kuteswa na malaika wa setani, hawe kwanza ameteswa huku ulimwenguni, ili aweze kufeel the pain ile yenye aliweza kutendea watu wengine. By the way, hiyo ndio kitu tu mimi nilikuwa nataka. I was waiting for that. Ndio manake nilikuwa nasema siafu watafutwe mahali wako, huyu jamaa afungwe hapo. Siafu wakipiga hiyo mwili yake kama gitaa, wakipepeta kitambo, huyu jamaa anakuja, mifupa inaenda kuachiliana, huyu jamaa atakuwa amefeel the pain ambayo nilikuwa naona ana deserve. But anyway, kama ashateremshwa hiyo nayo mimi naambia akina DCI, mumefanya kazi ambayo tulikuwa tunataka. Kazi kama hiyo ndio, that is what we have been crying for. Lakini kuna mahali kwingine pia mnachemsha mpaka nasikia kama mnanibo. Angalia hawa magaidi wenye mmepeleka hiyo video yenye tumeona si kitambo, na pia ninaona kama tuliona jana. Unapepana na magaidi wawili waenda kukuonyesha mahali Champe yuko, yani mahali Grace yuko, na magaidi wengine wako kule. Seriously? Hiyo nayo hapa ndio mnatupa mbao. Maana utabeba hawa wawili, ukienda huko mbele mbele upate tena magaidi wengine watakusidi nguvu. Sasa ingekuwa vizuri hawa magaidi kama hawa wawili, peleka mmoja mbinguni ama peleka mmoja kwa setani, mmoja akiwapeleka kuwaonyesha mahali Grace yuko. Hiyo ndio kitu ilikuwa isaidie vizuri sana. Hiyo nimeongea tu nikipita tu, kwa sababu niliona nikaona kama haileti shangwe vile, kama vile ndani ya gari mumechashana makrimino wawili, nyinyi pia mkichaa, yani makrimino wanaendelea kufunja tu gari, shocks za gari zinaendelea kuumia tu bure. Huo mmoja baki na mmoja. Hapo nimemaliza, nimetoka hapo. Tukirudi kule kwa Chorea, mimi kwanza hii kitu nilikuwa nimeanza kurealize na mapema, ndio nikatengeneza ile video nyingine ya awali, mpaka watu wengine wakaanza kunisuku, kwani wewe unataka kusema aje? Unataka kusema eti hawa polisi na DCI Njagi walimbetray seniordave? Maana kama vile nimeona tu chapo haijathibitishwa. Kama ni hivi, hii ya Dante ni play tu.
Ni kupumbazwa macho ili tuone kweli kuwa yeye ndiye alifungulia huyo criminal. Na kumbe criminal alisafirishwa. Unaona? That is why najaribu kuangalia. Saa zile wamekuja huko wakistuka, gari imefunguliwa, ameenda wapi? Ameenda wapi? Senior Dave anakimbia. Niliona watu wengine wako tu, wamekaa tu. Hakuna mwenye ako na haraka ya kukimbia kwenda kuona Chorea ameenda wapi. Hiyo kitu ilikuwa na maswali mengi sana. Ndio nikawa najiuliza ni kwa nini hawa watu wametulia hivyo? Manake wangestuka Chorea ameenda, upate wakikimbia, hebu waangalie ili wahakikishe kama kweli Chorea yuko ama Chorea akaenda. Na kiukweli inaweza ikawa ni mpango ambao walikuwa wamepanga, wamejua washasafirisha Chorea. Kutoka hapo sasa tutafanyaje? Manake unajua hii serikali ya Kasongo uwezi ukaonekana umesafirisha mtu njia kama hiyo na wale majamaa, wale mandugu zake Kasongo wale wenye wanatusumbua barabarani tukienda kuitisha haki yetu, hawatakuacha hivyo. Sasa ndio wakajaribu kufunika hivi ili tusijue ni nini kilifanyikia Chorea, ili tuone ni kama alienda, lakini kumbe asasafirishwa. Anyway, hatuna chenye tunafanya wala tunaweza tukasema, but Chorea rest in pain again. Kwa mashabiki, kuna kitu nataka kusema na nyinyi mashabiki. Sometimes sisi pia kama mashabiki ni watu wazuri. Your comments are good. Napenda sana. Mimi napenda kwanza kupitia hizo comments zenu sana sana. Kwanza kuna hii comment yenye iko hapa, huyu mtu kwanza naenda kumpongeza kwa on my next video, na ninaenda kuangalia jina yako, nitatafuta namba yako, I will reward you. Na kupongeza. Maana huyu fan ndiye aliangalia mpaka akakuja kunote kitu fulani ambacho watu wengi hawaja note. Yule Chorea, mimi nilikwisha tengeneza video nyingine hapo nikakwambia kama Chorea akatoroka kweli, basi atakuwa ni mchawi. Kama hakusaidiwa na mtu kiukweli, basi Chorea ni mchawi. Mimi nilisema tu hivyo nikaachia hapo. Nakuambia huyu fani yeye hapa, nakuambia nitakuambia jina yake na ninaenda kumreward. Yeye akaangalia mpaka akasema kiukweli huyu Chorea hakuna ushetani fulani, ni uchawi ako nao, tena uchawi mkubwa. Unajua kwa nini? Akafanya analysis mpaka akaona Chorea ile nguo yenye aliwahi patwa nayo, ile nguo huwa haitokangi kwa mwili. Kumbe ile nguo kuna uwezekano ile nguo ndiyo ilikuwa na imebeba uchawi wake. Chorea ile nguo yake ilikuwa imebeba mauchawi yake. Manake ile siku akisikwa mara ya kwanza alikuwa na hiyo nguo. Tukienda kule kwa mto mahali ameenda kujificha kule akiwa amepomoa gari ya Senior Dave, alikuwa na the same same cloth ile ya huku juu, ile yenye Director Dante alikuwa anamulika, ilikuwa na turusa ingine imetoboka hapo kwa makario. Mpaka nikasema huyu jamaa hana pesa, maana amevalia nguo mpaka imeseeka imetoboka, but bado anaivalia tu ndiye akae kulinge. Ya, najua mimi niko na doo mingi, mimi nitakujoleza, nafanya sijui nini. Kumbe hakuwa na pesa hata ya kununua nguo. Kumbe hata ile nguo si eti hakuwa na pesa ya kununua nguo, ile nguo ndio ilikuwa inamprotect. Nguo ilikuwa na uchawi. Jameni. Anyway, wacha tuangalie tu chenye kitatokea next. Maana sote sasa tuko hapa. Karibu sana ndani ya Manya Media na wakaribisha sana maana mmekuja. Na yule mwenye hajakuja bado mwambie anakuja, anapitia njia gani? Njia ya kukuja kwa Manya Media ni kusubscribe. Utakuwa umeingia ndani ya Manya Media. Sote hapa tuko hapa tusukume Senior Dave by the way. Na ninamalizia kuwaambia let's pray for Senior Dave. Maana ile kazi anayofanya na hawa macriminals wenye wako hapa saa hii, Ukiona kama huyu mwenye amevalia hii trosa yenye anakaa, mara anatembea miguu vizuri, mara anatembea kama miguu inakaa kama ya bata. Huyu mtu anaonea Senior Dave. Huyu mtu ndiye anafaa kusafirishwa next, ateremshwe, aende arrest in pain. Jameni, nawapenda sana, muwe na wakati mwema na Mungu awabariki.